Jimmy Okinyo Thomas, mimi ni mkaaji wa Kenya, Majengo Mombasa, na mimi ni baharia, na katika ubaharia wangu nilianza 1978. Kuhusiana na baharia, swala la baharia, kuwa baharia ni nani? Baharia ni yule mtu anayefanya kazi kwenye chombo cha baharini, anayefanya kazi melini, na katika meli kuna meli aina nyingi, lakini wote ni mabaharia wanaofanya kazi katika chombo kile au meli ile. Umeona, sasa huyo ndiye baharia ambaye anafanya kazi melini. Na ni nzuri sana katika changamoto hizi ili baharia kuweza kujulikana baharia ni mtu gani. Baharia ni mtu anayefanya kazi melini. Umeona, na zile kazi kuna deki, kuna engine room, kuna jikoni, kuna masteward department tofauti pale melini. Umeona, sasa ndio ubaharia, ndio baharia maana yake kuwa ni mtu anayefanya kazi melini. Kazi zipo ndio, kwa sababu hii ni kazi kama kazi yoyote vile mtu anapoajiriwa. Ili vijana wanaokuja sasa hivi wakina dada vile tumeunganishwa kama jenda, tumefurahi sana kwa jambo hilo kuwa sasa ubaharia umekuja na jenda. Tuunganishwe sote, wadada wa Tanzania, wadada wa Uganda, wadada wa Kenya, wote wa kitu kimoja. Mabwana wa Kenya, mabwana wa Tanzania, mabwana wa Uganda, vile vile sote tuwe kitu kimoja kama zamani pia. Shukran sana kwa mambo hayo machache.
Kwa majina naitwa Ezekiel David. Mimi ni baharia. Nimezaliwa mwaka wa 1968 na ubaharia nimeanza mwaka 1997. Mimi ni baharia, na baharia ni mtu ambaye anafanya kazi katika maji, iwe ni maji ya ziwa ama maji ya chumvi. Akiwa kwenye chombo, huyo ni baharia. Na katika chombo kuna kazi nyingi tu, kuna engineering, kuna mambo ya deki, kuna sekta mbalimbali katika ubaharia, katika meli. Kuna upande wa engine room, kuna deki, kuna mahospitality wanaofanya kazi upishi, lakini wote hao wako kwenye chombo kinachoelea, kwa hivyo wote ni mabaharia. Asanteni.
Mimi kwa majina naitwa Raymond Masariga Makango. Mimi ni mkazi wa Kisauni, Mshomoroni pale. Nilianza ubaharia mwaka wa 2002. Tangu wakati huo mpaka hivi sasa kazi hiyo bado naipenda sana. Changamoto nilizoziona baharini, bahari ina mara mbili, inaweza ikakupenda ama ikakukataa, na ikikukataa imekukataa kabisa. Unaweza ukashindwa kula, unaweza ukashindwa na kazi kabisa, ukafika kule ukawa yani kazi huiwezi, na basi ndo bahari imekukataa. Lakini nashukuru mimi nimelipenda bahari. Lakini katika changamoto zingine za bahari ni kwamba tangu nimeanza kipindi kile bwana, mimi kazi yangu ni ya uvuvi.